Hususan kwa madereva ambao wanamiliki leseni. Tunaposema kumiliki leseni na ambazo tunasisitiza ni wale watu wanaomiliki leseni za kuendesha abiria pamoja na gari za mizigo. Ina maana watu ambao wanamiliki madaraja C1, C2, C3 na C plane pamoja na E kwa ajili ya kufika kituo cha polisi mkoa, ofisi ya RTO au ofisi ya DTO kwa ajili ya kuhakiki leseni zao wakiambatana na vyeti walivyosomea kupata sifa ya kumiliki zile leseni. Kwa sasa hivi ni ukaguzi wa hiari. Kila mwananchi anatakiwa ambaye anamiliki leseni kubwa afike kituo cha polisi kwa ajili ya uhakiki akiambatana na cheti kilichompa sifa ya kumiliki hizo leseni. Na mwisho wa siku, na huu ukaguzi ulianza tangu tarehe 3 mwezi wa 3 2023, lakini mwitikio wake ni mdogo sana. Kwa hiyo ikatusukuma tuendelee kutangaza kwenye vyombo kwamba yoyote ambaye ana daraja C, C1, C2, C3 na class E ya kuendesha magari makubwa afike kituo cha polisi kwa ajili ya kufanya uhakiki wa leseni yake akiambatana na cheti cha udereva aliyosomea. Vinginevyo, baada ya muda huo kuisha, utakuwa ni ukaguzi wa lazima. Utakuwa tunakuta njiani, unakamatwa, unaonyesha leseni yako. Ukiwa na madaraja makubwa, basi tutakutaka uonyeshe na cheti ulichoweza kukipata wakati ukiwa unaenda kupata hiyo leseni. Lengo ni zuri, kuhakikisha kwamba watu wote wanaendesha vyombo vya moto walipitia mafunzo wakajua sheria za usalama barabarani, na hili ni kwa ajili ya kutaka kupunguza ajali zinazotokea mara kwa mara kwa wale watu ambao walipata leseni bila kupitia taratibu na miongozo ya kupata leseni. Sasa hivi zoezi hili litaendelea mpaka tarehe 31 mwezi huu. Kwa hiyo ni muda mfupi uliobaki wautumie ili kuja kukaguliwa kwa hiari. Baada ya hapo tutaanza ukaguzi wa leseni kwa hiari kwa lazima, ili watu wote wahakikishe wanafika kituo cha polisi kwa ajili ya ukaguzi wa leseni zao. Tunaposema hizo leseni, hatuwaachi mbali na wale ambao wana leseni hizi ndogo ndogo ambazo ni A, B na D. Hata wao wakati wa kurenew leseni zao wanatakiwa waambatane na vyeti vyao ili viweze kukaguliwa kwamba ni walipitia mafunzo ya Basic Certificate for the Driving. Wito wangu kwa watu wote ambao wanamiliki leseni, hata kama leseni yako uliipata bila kuwa na cheti, ni vizuri ufike kituo cha polisi wewe mwenyewe kwa kusarenda kwamba bwana, mimi nilipata leseni hii lakini sina cheti, lakini mimi ni dereva. Basi ili tuweze kukutaka, ili uweze kwenda ukasome upate sifa za kumiliki hiyo leseni kihalali. Kwa hiyo hata yule ambaye ana cheti sasa hivi unatakiwa ufike kituo cha polisi, hususan kikosi cha usalama barabarani, uhakikiwe hiyo leseni yako, na kama huna cheti basi tutakuelekeza kwamba wewe unatakiwa uende chuo na chuo gani unatakiwa kwenda. Kwa madaraja haya makubwa ambayo ni C1, C2, C3, kwetu mkoa wetu wa Shinyanga hatuna chuo cha kuweza kufundisha, ila chuo hicho kinapatikana NIT Dar es Salaam, VETA Mwanza. Basi tutakushauri uende kwenye hicho vyuo husika ambavyo vimepewa ithibati ya kuweza kutoa hayo mafunzo ili upate ABC za udereva. Sio unakuwa na leseni lakini wakati mwingine sheria za usalama barabarani zinakuwa ni shida, mwisho wa siku zinapelekea ajali nyingi kutokea barabarani. Kumbuka wewe unapomiliki daraja C1, C2, C3, hiyo ni daraja la kuendesha abiria. Kuna daraja la kuendesha watu 60, kuna daraja la kuendesha watu 45, kuna daraja la kuendesha watu 32, 16 mpaka la kuendesha abiria watano. Hiyo unabeba roho za watu. Unahitaji kuwa unajua sheria za usalama barabarani. Sio bora dereva ya Sio bora dereva, tunahitaji madereva mahiri waliopitia sheria za usalama barabarani na wanazijua ili kupunguza ajali barabarani.